Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kusikia vichwa mbalimbali vya habari vilivyojiri katika magazeti yetu ya leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2017. Ninalo gazeti la Habari Leo. Katika habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Majaliwa wakuu EAC wabana mawaziri. Habari nyingine ni ile inayosema ujio wa meli mpya wanukia ziwa Victoria, na pia kuna habari inayosema Oman yaridhia kusaidia utafiti wa mafuta Zanzibar, na pia kuna habari inayosema serikali kuongeza umri wa kustahafu. Hili ni gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Mtanzania, habari inayoongoza gazeti hili ni ile inayosema Lissu anyanyuka, aanza mazoezi kutoka hospitali Nairobi wakati wowote. Habari nyingine inasema bomoa bomoa ya gusa nyumba za ibada. Hizi ni habari katika gazeti la Mtanzania. Ninalo gazeti la Tanzania Daima. Habari inaongoza katika gazeti la Tanzania Daima ni ile inayosema Sheponda kumzungumzia Lissu sio uhaini, na habari nyingine inasema Nassari awasilisha flashi nyingine TAKUKURU, na kuna habari inayosema ubomoaji nyumba za ibada waibua utata. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Uhuru habari inayosema mhasibu wa ubalozi Msumbiji kizimbani, na pia habari nyingine inayosema JPM aagiza ng'ombe wanaoingizwa nchini kiholela wakamatwe. Habari nyingine inayosema Majaliwa awacharukia mawaziri, na pia kuna habari inayosema Tizeba awatumbua maofisa watatu. Hizi ni habari katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Nipashe habari inayosema Watanzania wanaokamatwa China madawa wafyekwa, na kuna habari nyingine inayosema leseni za udereva ruksa kupiga kura. Hii ni habari ya kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inasema katika ukurasa wake ule wa tatu, habari inayosema leseni za udereva ruksa kupiga kura. Habari hii inatoka Dodoma, anasema wapiga kura waliopoteza vitambulisho vya kupigia kura watapata fursa ya kushiriki zoezi hilo kwenye uchaguzi mdogo wa madiwani wa kata 43 unaotarajiwa kufanyika Novemba 26 kwa kutumia ushahidi tofauti ikiwamo leseni za udereva. Fursa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Ramadhani Kailima alipokuwa akizungumza katika siku ya pili ya mafunzo ya siku tatu kwa wasimamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi yanayoendelea hapa Dodoma. Hili ni habari kutoka katika gazeti la Nipashe inayohusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuruhusu leseni za udereva ruksa kupiga kura, hasa kwa wale ambao wamepoteza kadi zao za kupigia kura. Katika gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema kimbunga cha Mangula cha timua vumbi CCM, na kuna habari nyingine inayosema Nassari apeleka ushahidi wa tatu TAKUKURU. Pia kuna habari inayosema Ponda sikufanya uchochezi nilitahadharisha. Hii ni habari katika gazeti la Mwananchi, na pia kuna habari nyingine inayosema Lulu kizimbani kesho kutwa kesi ya Kanumba, na kuna habari inayosema sakata la pembejeo laondoka na watatu Wizara ya Kilimo. Hizi ni habari katika gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la The Citizen habari kuu ni ile inayosema maswali yaibuka baada ya Rais JPM kutangaza nyongeza ya mshahara. Habari nyingine ni ile inayosema Tume ya Taifa ya Uchaguzi yaridhia vitambulisho mbadala vya kupigia kura. Habari nyingine ni ile inayosema Nakumatt yafungwa kutokana na kudaiwa kodi ya pango. Hili ni gazeti la The Citizen. Katika gazeti la Daily News habari kuu ni ile inayosema ahadi kuinua viwanda vya nguo katika jumuiya ya East Africa, na pia kuna habari nyingine ni ile inayosema wiki anaenda kwa usalama, sababu za ajali za bainishwa. Hizi ni habari katika gazeti la The Guardian. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuletea habari za michezo zilizojiri katika magazeti ya leo.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawatangazia wananchi wote wa kata 43 za halmashauri 36 za Tanzania bara kuwa uchaguzi mdogo wa madiwani wa kata hizo utafanyika siku ya Jumapili tarehe 26 Novemba 2017.
Upigaji kura utafanyika katika vituo vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2015, na vituo vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Fomu za uteuzi zitatolewa kuanzia tarehe 20 hadi 26 Oktoba 2017 na uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 26 Oktoba 2017 kabla ya kuanza kampeni tarehe 27 Oktoba 2017 hadi 25 Novemba 2017. Zingatia yafuatayo wakati wa uchaguzi. Vituo vitakavyotumika katika uchaguzi huu mdogo wa ubunge ni vile vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Watakaohusika katika upigaji kura ni wale walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na wanazo kadi zao za kupigia kura. Mpiga kura atatakiwa kwenda kwenye kituo cha kupigia kura akiwa na kadi yake ya kupigia kura. Mpiga kura atatakiwa kupanga mstari akiwa kituoni na kusubiri hadi zamu yake ya kupiga kura itakapowadia. Mpiga kura anatakiwa afuate maelekezo yote atakayopewa na msimamizi wa kituo muda wote akiwa kituoni. Watu wenye ulemavu, wazee, akina mama wajawazito na wanaonyonyesha watapewa kipaumbele na hawatapanga foleni katika kituo cha kupigia kura. Baada ya kumaliza kupiga kura, mpiga kura anatakiwa kurudi nyumbani akasubirie matokeo. Ewe mwananchi, jitokeze ili uweze kushiriki kupiga kura kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata husika.
Tukiendelea katika habari za michezo katika magazeti yetu ya leo, ninalo gazeti la Mwananchi, habari kuu ni ile inayosema Yanga Simba gonjwa moja, na kuna habari inayosema Msuva Samatta, habari nyingine. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Habari za michezo katika gazeti la Nipashe ni ile inayosema Okwi kazi Simba bado, na kuna habari nyingine inayosema ngoma tambwe muziki wa Simba. Hili ni gazeti la Nipashe, habari za michezo. Katika gazeti la Uhuru, habari ya michezo ni ile inayosema Mayanja Okwi mashine kubwa, na kuna habari nyingine inayosema Niyonzima agomea jezi ya Yanga, na kuna habari nyingine inayosema kesi ya Kanumba Lulu kupanda kizimbani. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Tanzania Daima, habari za michezo ni ile inayosema Omong kitanzini, na kuna habari nyingine inasema Tanzania ya didimia FIFA, na kuna habari nyingine inayosema Msuva azidi kunoga Morocco. Kuna habari nyingine inayosema kesi ya Lulu mauaji ya Kanumba kuanza Alhamisi. Hizi ni gazeti la Tanzania Daima, habari za michezo. Katika gazeti la Mtanzania michezo kuna habari inayosema Lulu kizimbani tena. Kuna habari nyingine inayosema Katwila aanika siri ya kuzibana Simba Yanga, na kuna habari inayosema Lukaku amjibu Gary Neville. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Mtanzania. Ninalo gazeti la Habari Leo, habari ya michezo ni ile inayosema Lulu aibuka tena kesi ya Kanumba. Kuna habari nyingine inayosema wadai kuzuia kumuona Malinzi, na kuna nyingine inayosema Rayon Sports kidedea, na kuna habari nyingine inayosema mwimbaji Ambassador apata jiko. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Hadi hapo mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tumefika mwisho wa kuangazia vichwa mbalimbali vya magazeti yetu ya leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2017. Niliyekuletea habari hizi ni mimi mtangazaji wako Christina Njovu, na kusiendelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea.